Nange.
Mama amerudi tena tena kijasiri, anatamba mbele ya wanafunzi bila hata uoga. Anasema alikimbia, hataweza kukimbia tena.
Mwanangu, hata mimi hili limenishangaza, lakini tunachokwenda kumfanyia atajuta kuja Nange.
Angejua anavyonichefua.
Sio wewe tu, hata mimi ananichefua vile vile.
Nange, Nange. Nange, Nange. Nange, Nange. Nange, Nange. Nange, Nange.
Mume wangu, unajua sikuelewi.
Nimekuwa wa kike au nimekuwa blue au uwanjani?
Hapana.
Kumbe
hii tabia yako ya kutoka usiku na kwenda kusikojulikana.
Ukiona ng'ombe ametoka zizini, hujua na njaa, haenda kutafuta chakula. Wewe ukifinywa tu kidogo unaumia. Ngoja nikafinye wengine.
Lakini kuumia kwangu sio sababu ya kukufanya wewe uende ukatafuta wanawake wengine, bali nisaidie nipone ili upate unachotaka.
Mimi sio dokta au mganga wa kukuponya. Najua wapo wanaokufinya. Acha na mimi nikafinye, alafu tukutane tuhesabu mauzo. Hem, twende shamba.
Nilisema utafurahi. Aya, niazime mate.
Ndio maana nakupenda. Hivi zote zangu?
Ndiyo, zote zako. Nimejilipua kama Mwarabu na nina kisima ndani. Hivyo ndo pressure.
Nyingi mno. Mimi nipe moja tu, hizo nyingine baki nazo.
Ina maana hizi huzitaki?
Nyingi mno.
Oh. Basi sawa. Kwa lolote utakalojiri usisite kunijulisha.
Basi sawa.
Nange.
Du, afadhali ningebaki mweupe. Ila huyu mtoto ni wa nchi gani? Ni hii Tanzania? Yaani anakataa pesa nyingi alafu anachukua kidogo. Au Nange Nation? Wewe mtoto ujengewe sanamu.
Mzee, nini shida? Kijana amerudi tena kwa kishindo cha hali ya juu, tena bila hata uoga. Mzee, unafeli wapi?
Vita hii tuachie wenyewe, tutamaliza sio muda.
Yaani kijana mdogo anataka kuwazidi nyinyi wakulungwa. Mzee, unafeli wapi?
Nimesema vita hii tutamaliza wenyewe. Kwa hiyo toka, noa nivuruga ubongo.
Basi amani. Toka!
Nange. Nange. Nange.
Mzee, hakuna mtu anayependa vita, lakini vita hii nimeitaka mwenyewe.
Aha. Vita ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, inategemea tu ni vita aina gani. Kila mwanadamu anayo vita anapambana nayo,
Nange.
Lakini yangu haina macho.
Hakuna vita yenye macho. Najivunia sana kuwa na kijana shupavu kama wewe. Nange inakutegemea wewe,
lakini hatua zangu fupi.
Hatua ongezeka pale imani inapotawala.
Zingatia vyote nilivyokuelekeza, vitakusaidia kupambana katika vita hii ya giza na mwanga.
Hivi Mwasi, ni kipi kinachokufanya endelee kunikataa mpaka sasa hivi? Eh? Hebu niangalie. Wewe ushtuki? Kama mashamba ninayo ya kutosha, na msimu huu nategemea kuvuna mazao mengi. Nikubali uishi Nange vizuri. Kwanza nyewe mmetengwa na wanakijiji, nifanye niwe mfariji wako.
Nikwambie mara ngapi Kivanda? Sihitaji mahusiano. Kwa sasa nipo katika wakati mgumu sana. Kuwa karibu na wewe ni kuongeza jeraha maishani mwangu. Na isitoshe, wewe na mke wako, baki na mkeo.
Mke wangu ananinyima, anadai anaumia kila ninapomuingilia, ndio maana nikakufuata wewe.
He, Kivanda, kwani unataka nani aumie? Hata mimi nitaumia. Siwezi.
Mwasi, subiri. Ah! Mimi siumizi.
Aruti. Aruti.
Ah, love. Pita ndani.
Hapana, leo siingii ndani. Nimevurugwa balaa.
Kuna nini tena?
Yule kijana kaja nyumbani, amepaniki balaa. Hataki tena mke, anataka mali zake. Na kama unavyojua, zilienda mpaka kwa wazee wa mila. Hapa sijui nitafanya nini.
Sasa cha msingi wewe ondoa shaka. Niachie mimi. Alafu siku nyingine mwambie aonane na mimi. Mimi ndio mzee wa mji. Asilete mikola yake ya kuku. Sasa mimi nitamfuata huko huko, nitakwenda kumpa makavu yake.
Basi fanya hivyo mpenzi.
Sawa. Haya, pita ndani.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu kwa waliniita mara moja.
Siku hizo umeshakuwa mzururaji sana. Ukae nyumbani ukatulia. Ukitoka shule unaenda shule zingine, sio?
Nisamehe kaka, sirudi.
Andaa mazingira, nina njaa.
Kipenzi, Geta, kwa nini huyu kidudu mtu amerudi tena?
Mimi mwenyewe kanivuruga sana, lakini nitamfanya kitu ambacho hajawahi kukiona maishani mwake.
Hata mama pia amesema tufanye kitu kipya tena kizito mpaka ajuti.
Yes, hayo ndiyo mambo, afanye kitu.
Wewe subiri uone ngoma inavyochezwa. Baby, vipi kuhusu swala langu?
Usijali, usijali.
Kati. Kati. Wakati.
Mama, Kilaka kama ataendelea kuwa pale, kiukweli mnaenda kuipoteza Nange ambayo mmeitengeneza kwa muda mrefu. Fanyeni kitu hadi ajute kuja kijiji cha Nange.
Tunakwenda kufanya jambo kubwa kwa ajili yake, wala usijali.
Kinachonishangaza, amewashinda wapi yule kijana hadi anakuwa jasiri kiasi hicho? Mama, Nange hiyo itakwenda.
Kijana, mbona unaongea sana wewe? Tumeshakwambia tunaenda kufanya jambo kubwa kwa ajili yake. Maneno mengi ya nini? Kwanza ninakudai. Mahari ya binti yangu utamaliza lini? Au unafaidi tu?
Ni kweli mama. Nipe muda kidogo, kuna mambo nayaweka sawa, nitamaliza. Basi mama, mimi naenda.
Nange, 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 nange.
Samani Mariamu, umenionea kati maeneo haya labda?
Wewe, kwanza unapata wapi ujasiri wa kufika maeneo haya na kuniulizia kiumbe chenye laana?
Nange, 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 nange.